Karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Leo Mashinani. Siku ya leo, siku ambayo mahakama imetupilia mbali ushindi wake Daktari Alfred Mutua, gavana wa kaunti ya Machakos, na vilevile mahakama ya rufaa ikaweza kuidhinisha ushindi wa mbunge wa Embakasi Mashariki Bwana Babu Owino siku ya leo. Tunazidi kuangazia haya pamoja na taarifa nyingine nyingi tu ambazo tumekuandalia siku ya leo kwenye taarifa za Leo Mashinani. Lakini kwanza kabisa, Babu Owino ataendelea kuwa mbunge wa Embakasi Mashariki baada ya mahakama ya rufaa kuidhinisha ushindi wake. Jaji Mohamed Warsame amesema kuwa makosa machache yaliyojitokeza katika hesabu ya kura hayatoshi kufutilia mbali matokeo ya kura hizo zilizopigwa Agosti 8 mwaka uliopita. Awali mahakama ilikuwa imetupilia mbali ushindi wa Babu Owino kutokana na hitilafu za uchaguzi zilizowasilishwa mahakamani na aliyekuwa mbunge wa awali wa sehemu hiyo Francis Mureithi.
Babu Owino, I announced the results, the same results. End of quote. While not in any way approving or condoning the appellant's impatience and bravado, and considering the above scenario, we do not think there was any lawful justification for finding the appellant coerced and intimidated the returning officer. Not only is that conclusion not supported by the evidence adduced, it is actually contrary to the evidence. The appellant, having seen the result that was streaming in and having followed the counting process at the various polling centers, must have been edgy and jittery when he realized the returning officer was unnecessarily delaying the declaration of the result simply because he had misplaced Form 35C. We agreed with the appellant counsel that the appellant's agitation in the circumstance was honest and legitimate. After all, Regulation 83 requires the returning officer to immediately after the results of the poll from all polling stations have been received, to tally the final results and promptly declare them. In the case of an election member of parliament, issue the winner with Form 35C. We think the returning officer was under pressure to announce the result rather than under intimidation by the appellant. The work of the returning officer in a highly competitive election is a high-pressure job that requires a returning officer to be able to withstand pressure from different quarters. The returning officer told the trial court, despite the pressure, and we quote, despite the pressure, Mr. Babu Owino, from Mr. Babu Owino, I announced the same results. End of quote. In those circumstances, we do not understand how the trial court came to the conclusion that the appellant intimidated and coerced the returning officer, and if at all, how that intimidation affected the results of the election. The fact that the
Na kulikuwa na mbwembwe baada ya Jaji Mohamed Warsame kuidhinisha ushindi wa Babu Owino. Wafuasi wa Owino ambaye aligombea kiti hicho katika tiketi ya chama cha ODM waliimbwa na shangwe baada ya tukio hilo walilotaja kuwa la kihistoria. Na mtazamaji, baada ya uamuzi huo, Babu Owino alisherehekea ushindi wake na kusema kuwa yuko tayari kuwafanyia kazi watu wa Embakasi Mashariki kabla Rais Uhuru Kenyatta kupatana kisasa na kiongozi upinzani Raila Odinga alikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta.
Ya kwamba hata hii pesa ambayo nimepewa na koti milioni 4 inaenda basari ya Embakasi East constituency. Mimi nawaambia wananchi wa Kenya na wananchi wa Embakasi East constituency, hii vita tumeshinda. Mungu ametusaidia na tumeona chenye mahakama imefanya. Mahakama ya Court of Appeal imetusaidia.
Na mtazamaji, tukitoka kwa siasa ni kuwa miili ya abiria wote 8 na marubani wawili waliohusika kwenye ajali ya ndege ya kampuni ya FlySax ilipatikana siku ya jana katika msitu wa Aberdares. Ndege hiyo iliyokuwa ikisafiri kutoka Kitale kuelekea katika uwanja wa ndege Wa Wilson siku ya Jumanne ilipata ajali msituni humo, ila hadi sasa haijabainika sababu ya ajali hiyo. Miili ya 10 hao ilifikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee hapa Nairobi jana usiku baada ya kusafirishwa kutoka maeneo ya Njabini kwa barabara. Jamaa, familia na marafiki watapata fursa ya kuiangalia miili ya 10 hao hii leo. Aidha, serikali imeahidi kufanya uchunguzi wa kutosha kubaini nini sababu kuu ya ajali hiyo. Na mtazamaji, hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu Julie Owino ambaye yuko katika eneo hilo la Lee, mtazamaji, ili kuweza kutuletea taswira ilivyo kamili kutoka maeneo hayo. Julie, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani siku ya leo. Labda hali ikoje maeneo hayo?
Hujambo Nicholas Wambua. Wakati huu sasa hali inakaa ni kuwa mambo yameanza kuendelea sawa kutokana na matarajio ya familia. Ukiangalia nyuma yangu tunaona wamepanga foleni kumaanisha ni kama wamepewa ruhusa ya kwenda kuona mili ya wapendwa wao. Hapo mbele walikuwa wamezuiwa kuwaona mwili na walikuwa wanangoja habari kutoka kwa madaktari ambao walikuwa wanashughulika na maneno ya kuangalia mili hizi. So wakati huu sasa wamekusanyika hapa, wametoka kuongea na madaktari dakika chache zilizopita. Wakati huu sasa wanatoka kwenye tenti. Tenti hili liko hapa, lilikuwa tenti la familia ambapo walikuwa wamekusanyika wote familia kutoka saa 12 asubuhi. Tumeambiwa kuwa kuna wale walifika hapa saa 12 asubuhi, ndio waliambiwa hapa ndio wanaweza kaa kwa muda kidogo wakipata taarifa kutoka kwa madaktari na kutoka kwa serikali pia. Na wakati huu tunawaona wakitoka kwenye tenti hivi, wanasonga, wanaenda upande huku, wanaenda kuona, ni kama wanaenda kuona mili ya waliopendwa juu. Hayo ndio wamekuwa wakitarajia tangu asubuhi. Na upande mwingine pia sisi wanahabari tumezuiwa kuingia huku ndani. Yale yote tunafanya tukiwa nje, hatufanyi tukiwa ndani. Tunajaribu kufafanua ni nini kinachoendelea huko ndani, madaktari wanasema nini, pia wenye walikuwa wamehusika na ndege hii, wenye ndege hii pia wanasema nini, ikiwa wamesema kuwa bado wanaendelea kufanya utafiti ni nini kilifanya ajali hiyo likafanyika. So wakati huu bado tunaendelea kutarajia kupata taarifa zaidi ni nini wamefafanua kilichofanya ajali hiyo ipatikane. Familia pia tunao kama Waislamu hapa wenye wanafuatanga tradition sana, wanatarajia kuona mwili ya wazazi wao ili waondoke huko.
Nam, asante sana Julie Owino, mtazamaji yule pale mwanahabari wetu wa lugha ya Kimombo akiripoti kutoka hifadhi ya maiti ya Lee hapa Nairobi, ambapo miili ya wote ambao walikuwa kwenye ile ndege iliyopata ajali maeneo ya Njabini pale katika msitu wa Aberdares basi wameweza kufikishwa usiku wa jana. Hebu tusonge mbele ambapo gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ni miongoni mwa watu waliofika katika hifadhi ya Lee kuwaliza waathiriwa wa mkasa wa ndege iliyoanguka Aberdares na kuwaua watu wote 10 waliokuwa ndani yake. Kimemia ametaka kuwe na subira na uvumilivu wakati huu wa msiba.
With the KWS, making sure that there are no interferences. So we have moved out the civilians. So we have now handed it over to the police to be able to recover the debris and also conduct the investigations that are ongoing. On the scene here, you have seen I've addressed the mourners here, and we've also been, I know they have been taken through the process of identifying them, and then they'll be able to see they have been prepared psychologically, the psycho support has been done. They'll be taken to view the bodies, then identify their relatives, and then from there, the police will continue the investigations, tracing from Kitale to Nairobi to the scene of crime. They'll be able to, the forensics will be able to take over and be able to conduct the investigations. All the doctors are here currently performing what is needed to be performed as a mourners go to view the bodies. One of the young victims is a son of one of my fellow persons from in the county commissioner from Kitale, the deputy county commissioner, deputy county commissioner in Turkana.
So he lost his son there. These are people we have worked with. I am not saying that the others are not important, but I also wanted to pay special tribute to him. He's here, he's my son. We have worked with him. I brought him up, so I mourn also my son, and I want to thank the media also. I think the way you have handled that incident was very professional. I know when we told you not to go, not take the photos of the victims, the media obliged. I think that is the professionalism that we require in this country. I mean, a media that is professional and that is also able to mourn with those who have been bereaved. So I think we're on the spot. As I said, we'll be working with the national government to set up a special team in Njabini, and also we are pleading with the national government to strengthen the response capacities in the counties. The counties are not very, very well equipped in terms of rapid response when emergencies occur. So we would like to devolve the National Operations Center here so that we also have strong disaster management and emergency response systems in the country. And we want Nyandarua to be a case study. So having come from security, I think we're able to make Nyandarua a case study, and so that we're able to respond immediately that these incidences, we're able to respond as quickly as possible. Thank you very much.
Mtazamaji, kamati ya bunge kuhusu uhasibu inatarajiwa kumhoji katibu katika Wizara ya Kilimo Richard Lesiyampe kuhusu swala la mbolea. Hebu tuwasikize.
You did. And clearly they expressed intention. So I think you owe it to us to explain, after expressing intention to comply 7 days later, then what happened? And my last question is that away from the procedures of regulation, and it's understandable that you'd come to the second lowest bidder, provided it can be shown that they had abdicated or something. This is a difference of 126 million. Is it not permissible, because by then you have no contract with the second lowest bidder, is it not permissible to ask the second lowest bidder that now we will now give this to you provided you vary your quotation downwards to either as close or to match what the lowest bidder had quoted, and therefore save the taxpayers 126 million? Thank you.
Please respond.
Yeah, thank you, Honorable Chair. When you get questions from an internationally reputed lawyer and legislator, sometimes it's a big challenge. But I want to acknowledge that he has raised very, very fundamental and important questions. One, I'd also raised an issue concerning the offer, and indeed I managed to get the letter itself, though I got it, I think, late yesterday, because I demanded for it, that we need to look for it. So the letter was actually done on 22nd December, which was acknowledged by this Global Link East Africa, and they were notified of the award, and they were also informed that the contract documents are in preparation and will be called upon to sign them after 14 days from the date of this letter. And he was asked actually to confirm acceptance of the letter in writing. And I'm asking this to be tabled here. I think we can get enough copies to be presented. So, Honorable Chair, the point here is that there seemed to have been no communication from the time the award letter was given to this company up to the time the ministry decided to go, the procurement committee decided to meet again to go for the second bidder. There's no evidence to that effect. So whether they were contacted, whether there was any even negotiation to discuss with them whether they can come down, because it's also a possibility, you can always get the lowest bidder and probably inform them to sit down for negotiation. It's also possible and it's also acceptable. But I think according to my officers here, the assumption was that since they did not sign the contract documents, it means that they were not ready to deliver. And therefore, that's why they reconstituted the procurement committee to meet and deliberate on the matter and went for the second lowest. I agree that probably we lost, to some extent, because if the lowest bidder probably could have taken this contract, probably we could have managed to save the 126 million. However, it's also prudent here to quickly add, The international prices this company quoted were low. In fact, they quoted lower than the market prices internationally, which meant that even if they won the tender, I don't think they could have supplied.
Na mtazamaji, Richard Lesiyampe ni katibu wa kilimo katika Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi humu nchini, na swala la mbolea basi lilikuwa swala ambalo liliwatatiza sana wakulima katika maeneo ya North Rift. Anajibu hayo maswala mbele ya hii kamati ya uhasibu ya bunge. Mtazamaji, Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa ametoa ombi kwa magavana kujitolea katika kupambana na ufisadi katika kiwango cha kaunti. Akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi, Wamalwa amesema vita dhidi ya ufisadi haviwezi kuachiwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake pekee. Pia ameitaka mahakama kuchukua hatua za haraka katika kesi za ufisadi.
Hata hapa kaunti yetu ya Tharaka Nithi, wale watu wanafanya kazi hapa, hao ni wafanyikazi wenu. Wenye nchi ni nani? Ni nyinyi. Na tumesema even in the counties, katika department zote ambaye ziko, we are not going to condone any form of corruption. Hata kama in imagination, tutadeal nayo na saa ni hii. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anafikiria atajificha ficha katika ndani ya siasa, ati nitaguzwa nikimbilie senator, senator yuko hapa. Senator ukisikia na mama hapa anasema na amefanya kitu mbaya, wewe ni akili, mwambie sisimamiange wakili ambaye wananyonya watu yangu.
Waomba Wakenya wote tumuunge Mheshimiwa Rais mkono na naibu wa rais kupigana na janga hili la ufisadi. And Chinua Achebe once said, it takes a village to raise a child. But in Kenya we must say it takes all of us to fight corruption. Hatuwezi sema hii maneno sasa Uhuru aende amalize mambo ya ufisadi ama naibu wake amalize. Hapana, sisi sote kuanzia county government. If we have the commitment from every governor and every county government in Kenya, kama ile commitment tumesikia hapa kutoka kwa gavana wenu Muthomi Njuki, amesema hapa Tharaka Nithi County policy yake ni zero tolerance to corruption.
Naomba rais aongeze katika ile ajenda nne amesema, aongeze ajenda ya tano iwe ni kupigana na waizi wa pesa ya umma. Pesa ya serikali inakuliwa Nairobi, wanakula pesa ya vijana, wanakula pesa ya kina mama, wanakula pesa ya wazee, wanakula pesa ya watoto, wanakula pesa ya viwete, wanakula pesa ya dawa, wanakula stima, wanakula barabara, wamekula kila kitu. Na hiyo waizi wako Nairobi na wale wako katika ma county governments. Rais achukue kiboko aanze kuchapa waizi wote, waizi wa Nairobi home, waizi wa Kiambu home, waizi wa Tharaka Nithi home, waizi wote.
Na maafisa wa polisi walemavu mjini Kisumu sasa wanaitaka taasisi ya kusimamia masuala ya polisi kubatilisha uamuzi wake wa mwezi Februari wa kutaka maafisa wote waliolemaa kulipa ushuru. Maafisa hao ambao hawakutaka kutambulishwa wanasema wengi wao wanabaki bila pesa za kuwatosheleza mahitaji yao baada ya mishahara kukatwa, kwani sheria imewapa msamaha kila Mkenya aliye na ulemavu. Mwandishi wetu Kevin Ogutu na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu.
Sheria ya Kenya inamsamehe kulipa kodi raia aliye na ulemavu. Kwa hivyo hafai kukatwa ushuru ikiwa mapato yake ya mwezi hayapiti shilingi 150,000. Lakini sheria hii inaonekana ilitupiliwa mbali na taasisi inayosimamia huduma kwa maafisa wa polisi almaarufu National Police Service walipoamua kuwa kila afisa wa polisi sharti alipe ushuru. Na sasa ni vilio kwa waathiriwa.
Familia iko nyumbani kwa sababu siwezi kaa na familia kwa sababu sasa pesa ni kidogo, niko na watoto second. Sasa ibidi kuchukua pesa hapo ulipe pa uombe loan ulipe pandei, ulipe tena pandei.
Kwenye barua zao za ajira ni wazi kwamba wanalipa ushuru, lakini inapofikia fomu kutoka tume ya ushuru nchini, hakuna ushuru wao unaoifikia halmashauri ya utozaji ushuru nchini, yaani KRA.
Baadaye ukienda kwa KRA, KRA wanakuambia how they don't receive that money, na huku kwa polisi unakatwa kwa payslip.
Katika taarifa yake kwa KTN News kupitia njia ya simu, msemaji wa polisi Charles Owino amesema uamuzi huo wa kuwakata ushuru maafisa wa polisi waliolemaa uliafikiwa baada ya tetesi kwamba si wote walikuwa halali, na kwa hivyo Tume ya maafisa wa polisi nchini itatengeneza orodha ya walemavu halali baada ya kuwahoji maafisa wote wanaodai kuwa walemavu.
Na mtazamaji, hebu fikiria jinsi maisha yangekuwa katika ulimwengu wa sasa iwapo televisheni hazingekuwepo ama zingekuwepo ila zioneshe picha kwa rangi mbili tu, rangi nyeupe na rangi nyeusi kama ilivyokuwa zaidi ya miongo mitatu iliyopita. Televisheni za zamani ndizo zinazotupambia makala ya leo, mtazamaji, ya Zilizopendwa, naye Tobias Chanji.
Great Wall ni aina ya televisheni zilizovuma sana katika miaka ya 80 na 70. Japo ni televisheni iliyo nyekundu kwa nje, picha zinazoonyeshwa zina kinaya kikuu, kwani ni nyeupe na nyeusi pekee. Wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Kauli hii anaitambua sana mzee Benjamin Nzioka ambaye anamiliki aina hii ya televisheni.
Hii television nilinunua mwaka wa 1989, ndipo nilinunua hii TV.
Katika maisha ya leo televisheni zimetapakaa kote. Hii ni tofauti na ilivyokuwa katika enzi zile ambapo ni watu wachache watajika tu waliomiliki, na wengi waliomiliki kama vile machifu, walimu na madaktari walipata tu kupitia mikopo.
Hiyo area yetu kulikuwa na mzee mmoja tu alikuwa na hii TV, na hata si ati alinunua na pesa. Ajabu ni mzee alitafuta mtu akamkatia kipande cha shamba ndiye akampatia hiyo TV, amletea TV na battery.
Wakati huo ilikuwa inawika kweli, manake tulikuwa tunakusanyika pamoja zote pale kijijini kwetu, na tulikuwa tunakaa pamoja, tunaenjoy kuangalia mambo ya mipira.
Mwanzo walimu wameteseka sana kuhusu TV ya Great Wall. Because mwalimu hii TV pengine kama ilikuwa inauzwa hata kama ni 10,000 wakati huo, walikuwa wanaenda kwa ART ile malipo ya polepole, wanaitishwa, wanakuwa double price. Kama ni inauzwa 10,000 wanalipa polepole, wanakatwa shilingi 20,000 ndio upate TV kama hii.
Waliotumia wanasifu sana, ila kwa wengi aina hii za televisheni zilikuwa na changamoto nyingi, ikiwemo picha kukosa kuonekana kwa urahisi, enzi zile wakisema picha zenye mchele.
Kwa kweli huwezi kujua mtu amevaa nguo gani. Unaweza kuona mtu amevaa nguo tu kama ni black ni black, hutaona changes. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba hapo hatua imepigika ya kutosha.
Mara kidogo upepo imepiga aerial, mtu mmoja anakimbilia nje, anaenda anazungusha, unasikia hapo hapo hapo, acha hapo hapo kidogo, tunaona kidogo, mara pengine mtu azumiwe itoke kubwa ndio unaweza mtu fulani, lakini bila hiyo unaona tu watu ndani ya mchele mchele, hata huwezi tafutia huyu ni nani na huyu ni nani. Alafu ajabu by then pia ilikuwa huwezi jua huyu ni mzungu ni Mwafrika.
Tofauti na ilivyo leo kuwa televisheni hutazamwa kwa saa 24, wakati ule ilikuwa muda mchache tu, huku wazazi wa kiume wakiwa ndio wenye sauti kuu, kwani kipi kitakachotazamwa.
Wakati huo pia TV ilikuwa huwezi fungua TV kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ilikuwa TV inafunguliwa pengine kama kuanzia saa 7 ama 9.
Wakati huo mimi nilikuwa naona watu zaidi ya 10 wanakuja, tunakaa pamoja.
Ikiwa zimesalia chini ya siku 10 kung'oa nanga kwa mashindano ya kandanda ya kombe la dunia, Mzee Nzioka anasema kuwa kiburudisho chake kitasalia mumuhumu. Tobias Chanji, KTN News, makala Zilizopendwa.
Mtazamaji, nadhani kuwa hiyo televisheni basi ndio moja ilikuwa na nafasi ya kumpa mzungu kuwa Mwafrika, lakini Mwafrika hawezi kuwa mzungu, maanake picha zote zilikuwa ni nyeusi. Mtazamaji, taarifa yetu kuu siku ya leo ni kuhusiana na kutupiliwa mbali kwa uchaguzi wake gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua, ambapo basi mahakama hiyo imesema kuwa kulikuwa na dosari kubwa katika uchaguzi huo.
To appeal to the Supreme Court, and as a result of our intention to appeal, we continue being on office. That means that it automatically puts a stay to the findings of the Court of Appeal. So we are still in office, and I'll continue being in office and discharging my duties. I want to tell my people that there is nothing to worry about. Nobody did anything wrong during the election period. This is part of the process, and it's part of the process that takes us to a higher place. As you know, my intention on 2022 is to be on the ballot, and I know by the will of God and the will of the people of Kenya that I'll be the 5th president of this country. So these are some of those small hurdles you go through so that you can be lifted up to even higher offices and higher services, because the main job here is to ensure that the people of Kenya, the young people of Kenya, the suffering people of Kenya Get proper development and get their rights properly. So that is the status that it is. I'm not worried at all. Failure is not an option. This is just one of the hurdles, and we're going to the next stage.
Na mtazamaji, basi ikiwa ni saa 6 kasoro dakika 10, hapo ndipo ningependa kufungia taarifa zetu za Leo Mashinani siku ya leo. Mie jina langu Nicholas Wambua, lakini kabla niondoke